Kuwapatia elimu. Okay. Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fursa TV. Leo tumetembelea shamba la nyanya ambalo lipo Musti Demo Farm. Tupo na mtaalamu kutokea East West, atajitambulisha yeye ni nani na amekuja leo kutufundisha mbegu gani na mambo gani ambayo tumeyapata kutokea kwake. Karibu.
Asante sana. Jina langu naitwa Cosmas Charles, bwana shamba East West Seed Mbeya. Leo hapa tumepata fursa ya kukutana na wakulima. Wakulima wetu hawa, lengo la kuja hapa ni kuja kujifunza namna gani ya uzalishaji wa nyanya katika shamba letu hapa la Musti Demo Farm. Tulichokifanya kwa leo ni kujifunza namna gani ya uwekaji wa mbolea, namna ya kufunga nyanya, na tunajua kwamba kwenye management kama hizi ndizo nzuri mkulima zinampa matokeo mazuri shambani, kwa sababu mkulima anapofunga kwa namna inavyotakiwa nyanya inaenda vizuri. Na hii aina ya ufungaji ni kwamba tunazuia mimea kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kama fungus ambayo yanasababishwa na unyevu ukiwa mwingi zaidi. Kwa hiyo majani yakigusa chini kwenye udongo, manake fungus inaweza ikavamia nyanya yetu. Lakini nyanya kama imefungwa vizuri kwa staili hii, manake mkulima hawezi akapata changamoto kama hizo. Sisi kama East West Seed tunahakikisha kwamba mkulima apate mafunzo yaliyo bora, lakini pia apate mapato mazuri, kama tunavyosema sisi kwamba mbegu bora kwa mapato mazuri. Asante sana.
Ase, kwa ndugu wakulima, mmejifunza nini leo? Nyinyi mafunzo haya yanaona yana tija au hayana tija? Hapa ni mhoji moja moja leo. Brother, mafunzo yana tija au hayana tija?
Yana tija,
Na yanakusaidia nini wewe?
yanasaidia kujua jinsi gani ya kuiandaa mbegu toka mwanzo mpaka mwisho.
Brother hapo.
Haya mafunzo yana tija kwa sababu nimejifunza vitu vingi kwa kweli. Nimejifunza namna ya kufunga hizi kamba na ni kwa nini tunatumia hizi kamba nyeusi, hatutumii zenye rangi rangi kwa sababu ya wale wadudu. Pia nimejifunza namna ya uwekaji sahihi wa mbolea, maana nilikuwa sielewi, sina elimu.
Okay, basi sina mengi ya kusema ila niseme East West pamoja na Yara wameshirikiana vizuri na wametupatia leo full package nzima ya kusababisha sisi wakulima leo tumejifunza vitu vingi kuhusiana na namna gani mbegu inakuwa ni nzuri na ni kivipi mbegu inatakiwa iweke mbolea na isaidie. Asante sana. East West, East Seed. Oe.
East West Seed, mbegu bora kwa mapato mazuri. Mbegu bora Mbegu bora.
Kwa mapato mazuri.
Ehe, kwa hiyo hii nyanya ni dhahabu F1 kutoka East West Seed Tanzania. Asanteni sana.
Kwa elini.